Subiri, muda wako unalindwa. Waheshimiwa wabunge, kama nilivyosema, maana tuko hapa tunataka kujua vifungu vipi vina shida humu ndani. Umeeleza kuhusu scope of cooperation and implementing entities. Ukasoma kifungu kidogo cha kwanza. Hebu kirejee tena.
Kidogo cha kwanza, si ndio phase 1 project?
Ndio ulioisoma. Irejee tu.
Nimesema development, management and operation of general cargo berth 1 to 4 and container terminal berth 5 to 6. Development Odo Wharf Terminal and passenger terminal of the Dar es Salaam port to be operated by TPA. These two ndo anapewa TPA cooperate kwa mujibu wa hii appendix.
Kwa hiyo kwa ulivyosoma umeanzia huku article 4, ukasoma sub article 1, ukatupeleka huku kwenye hapa mwisho hapa kwenye nini? Kwenye appendix 1. Umetueleza kwamba serikali ilishawekeza pesa trilioni zaidi ya 1 na hilo eneo ndilo analopewa huyu DP World. Hebu nieleweshe mimi hapo, anapewa kufanya nini? Kwa vifungu hivi tulivyo navyo mbele yetu, anapewa kufanya nini?
Mheshimiwa Spika, naomba unilindie muda, nilindie muda wangu.
Unalindwa kabisa, usio na wasiwasi.
Nimesema hivi, Article 4 ni scope of cooperation, ambayo Article 4 inaenda sambamba na Appendix 1. Appendix 1 imeelezea maeneo ya ushirika, ambapo katika Appendix 1 specific eneo, naomba niruhusu.
Nakusikiliza, umenisikia nimeongea? Nakusikiliza.
Kwa Appendix 1 katika 1, 2, 3 mpaka 7 kwenye Appendix 1 TPA amepewa namba 2. Ndio atakayo cooperate.
Sawa. Sasa twende. Hapo mimi nataka pale kwenye pesa ya Mtanzania ambayo, subiri kwanza, mimi sina kusikiliza, tunasikilizana kwa sababu jamani, leo sio michango ya kawaida humu ndani, ni michango kwa ajili ya hili azimio hili.
Pesa ya Mtanzania.
Mimi nisaidie jambo moja kwenye lile eneo ambalo pesa zimetumika za Mtanzania, si ndio? Hapa phase 1 project, na wewe uko hapo, inasema hapa kwenye moja, development, management and operation. Hapo huku mwanzoni kwenye article 4 inasema the scope of this agreement is to facilitate the implementation of areas of the cooperation set out in Appendix 1 to this agreement. Cooperation between these two entities. Kama hivyo ndivyo, na yale maelezo ambayo umeyatoa mwenyewe kwamba serikali imeshawekeza pale, kwa nini wewe, mimi nauliza ili nielewe, maana tunataka tujue vifungu gani tupitishe, vingine vipi tukatae. Kwa nini usifikiri lile eneo anaenda kwenye operation? Maana hapa yako mambo matatu, kuna development, management and operation.
Mheshimiwa Spika, mimi siwezi kufikiria kwa niaba ya serikali kwa sababu hapa
Sasa ngoja hapo hapo umemaliza vizuri. Ngoja niweke sasa vizuri hoja yangu ili nikupe muda uendelee kumalizia. Ndio maana waheshimiwa wabunge, sasa hivi tunatoa maoni yetu ili serikali yale ambayo wanaenda kuingia kwenye hiyo mikataba wakayatazame.